Kwamba kuna kitu kimoja ambacho unapaswa kujua, huu mchezo sio wetu. Hii mechi ni ya Kagera Sugar. Kagera Sugar ndo wenye uwanja wao na ndo wenye mechi yao. Wenyewe wanabeba mabango ya GSM. Sisi hatuwezi kuwazuia wao kuweka mabango ya GSM kwa sababu sio mechi yetu. Ingekuwa ni mechi yetu sawa, kama uliona mechi yetu ilichezwa Dar, tulikataa mabango ya GSM na kweli hayakuwekwa. Kwa hiyo hii mechi sio ya kwetu, ni mechi ya Kagera Sugar, wana uwezo wa kufanya kile chochote wanachokitaka. Ndio maana kati ya zile timu 16 na yenye timu 15 ambazo zimekubali kuvaa mabango ya GSM na kuweka mabango na kuvaa pia ile nembo, na wao Kagera Sugar wapo. Kwa hiyo wana haki ya kuweka mabango. Sisi hatujakimbia mabango. Sisi tunaumwa. Hatuwezi kusema okay, sawa wachezaji wako vile, lakini hata sisi gari zima tumetoka Dar tunaumwa. Sisi ni wagonjwa. Ukimpigia kila mtu anaumwa, kila mtu ni mgonjwa. Nafikiri tuache upotoshaji. Hili ni janga, hili ni tatizo limepita. Nafikiri ni jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu na watu wapate matibabu waweze kupona huu ugonjwa ili turudi kwenye mechi. Simba ni timu kubwa sana. Pia nimesikia kauli zingine kwamba tunaogopa mechi, tumeogopa mechi. Hapana, Simba ni timu kubwa sana na Kagera tuna uwezo wa kuwafunga na tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga na tungefunga na tungeondoka na ushindi, lakini huwezi kumchezesha mtu anaumwa. Siku akianguka mchezaji pale amekufa uwanjani, na nafikiri kila mtu atafurahi, au hawa wanaosema sasa hivi wanashadadia watasema nini? Unajua uhai wa mtu ni muhimu kuliko kitu chochote kile. Mchezaji afya yake ni ya muhimu kuliko kitu chochote. Yule mchezaji ana familia, ana watu wanamwangalia. Leo unamchezesha mtu ni mgonjwa, anakuja kuanguka pale uwanjani. Hiyo dhambi utaipeleka wapi? Hebu tuache kauli zingine za uongo. Je, na hao wanaozungumza hivyo na mechi zao, je, zikiahirishwa kwa sababu ya hili janga watakuja kusema nini tena? Tunaweka akiba za maneno angalau kwenye hili tatizo. Tumombe Mungu kwamba janga hili lipite. Tuombe Mungu tumelipata, limetuumiza wengi, kwa hiyo tumombe Mungu kwamba liondoke. Tusishadadie na tusifurahie sana vitu ambavyo sio vitu vizuri. Kuna utani, lakini huwezi kutania kwenye ugonjwa na kifo. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kuangalia na watu waangalie. Sisi hatuwezi kuogopa mabango. Hii mechi sio ya kwetu, ni ya Kagera Sugar, wana uwezo wa kufanya chochote wanachotaka. Simba tujaogopa mechi, hatujaogopa mabango.
Na pengine una nini cha kuwaeleza wana Msimbazi ambao pengine wamevunjika moyo kutokana na safari ndefu ama matazamio ambayo walikuwa nayo wakiamini kikosi kinaenda kuwapa furaha, lakini haikuweza kuwa hivyo? Una nini cha kuambia wana Simba at least kurudisha tumaini kwenye nyuso zao?
Kwa upande wa Simba ni kweli watu wamevunjika moyo na tumevunjika moyo. Sana sana ninachoweza kuambia kwamba sisi mashabiki wengine ambao tumeweza kutoka Dar es Salaam tumekuja hadi hapa, tumeelewa kilichotokea na hatununguniki, hatulalamiki, tunamshukuru Mungu kwa hiki kilichotokea. Lakini wao ambao wako nyumbani wamekaa kwenye TV wanasubiria mechi hawapaswi kunungunika. Sisi kama tumesafiri tumekuja hatununguniki, wao hawana haja ya kunungunika. Kikubwa wanachopaswa kwanza ni kuwaombea wachezaji wetu, waendelee kuwaombea wachezaji wetu wapone haraka ili angalau tuweze kushuhudia mechi zingine. Game zipo, tarehe zitapangwa zingine, game zitachezwa tena. Kikubwa ni uhai wa binadamu, tuwaombee wachezaji wetu wapate kupona, pia watuombee na sisi ambao tumesafiri tuweze kurudi salama majumbani kwetu. Tupende kumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo linatokea. Kwa hiyo hatuwezi kulalamika, hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelipanga na imetokea. Kwa hiyo kikubwa ni dua, tutumie dawa, watu wapone, sio wachezaji tu, hata sisi wengine na wa familia zingine, watu watumie madawa ili waweze kupona na tuweze kurudi katika hali yetu ya kawaida na tuweze kulisukuma gurudumu la taifa letu vizuri.